Karibu sana kwenye kikao, na kikao leo tupo na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serikali za Mtaa Mzimuni kata ya Kawe, pia ni mama, anaitwa Raia Nassor Amur. Mimi naitwa Kim Vanilla. Hapa huwa nakaa na rafiki zangu, watu wa burudani, watu wa serikalini, watu wa taasisi mbalimbali. Huwa tunakaa hapa tunapiga story, tunazungumza mawili matatu kulingana na namna ambavyo mambo yanakwenda. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru sana.
Ni mama eh? Mfanyabiashara labda?
Mjasiriamali.
Mjasiriamali. Karibu sana tuzungumze. Tuna mengi sana ambayo tunatamani kuzungumza na wewe kiukweli.
Asante, nimekaribia.
Kwa majina? Okay. Kwa majina mimi nimekutambulisha, lakini pengine tunatamani kusikia kutoka kwako mwenyewe.
Mimi kwa jina naitwa Raia Nassor Amur, ni mkazi wa Kawe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa halali
Ndio.
Music licensing
niliyoaminiwa na wananchi.
Ndio.
reimagined.
Na mimi ni mkazi wa Kawe. Kwa hiyo huyu ni kiongozi wangu. Leo atatujibu maswali mawili matatu, si mengi sana. Yes. Kwa haraka haraka, mimi na Watanzania wenzangu tunatamani kweli kujua historia ya mheshimiwa, umetokea wapi, uliingiaje kwenye siasa, ni nini ambacho kimekuvutia zaidi ukaona hapana, ninaweza mimi kuhudumu hii nafasi kwa Watanzania wenzangu, kwa raia wa Kawe.
Nakushukuru sana. Jambo la kuingia kwenye siasa, uongozi anapanga Mungu,
Artlist.io.
Ndio.
la kwanza. Alafu pia la pili, kuna watu wamezaliwa ndani ya familia zao ni viongozi toka wadogo. Unakuwa kiongozi, unaaminiwa na wazazi, unaaminiwa hivi toka wadogo.
Ukienda shuleni kuna nafasi unapewa.
Kwa hiyo unapata kilanja, unapata hivi.
Yes.
Kwa hiyo uongozi nimetoka nao mbali mpaka nimefika hapa kuwa kiongozi wa serikali. Niliamua tu kusema wacha nijaribu kuona kama na mimi ninaweza kupewa.
Ndio.
Kwanza niliona uongozi kumbe sio kazi, kwa sababu mbona mwenyekiti aliyopo madarakani amekaa miaka 20, kumbe na mimi naweza nikajaribu kama mama. Lakini nikawa na mashaka, hivyo wanawake kweli tunaweza tukaaminiwa tukapewa? Lakini bahati kipindi sisi tunachokwenda kugombea, Mwenyezi Mungu alitusaidia, unajua tulipita bila kupingwa.
Music licensing reimagined.
Unakumbuka eh?
Yeah, nakumbuka.
Tulipita bila kupingwa. Kwa hiyo ikawa kwangu ni neema, kwa sababu nilikuwa mjukuu wa Mtume nafikiri. Umeona? Lakini pia wananchi waliniamini, walinikubali. Niliitwa na wazee, niliitwa na vijana, niliitwa na wamama. Wakaniambia, mwenyekiti, kwa nini usijaribu kugombea? Sisi tunaona wewe unatosha.
Ndio.
Baada ya kuniona nikiwa baraza la kata, baraza la usuluhishi la kata, miaka 4 nilifanya pale.
Artlist.io.
Mingi sana.
Lakini nilisaidia jamii ikawa na imani na mimi, ikaona hata nikitoka hapa nikiingia hapa nitaweza kusaidia watu, kwa sababu watu wakikuamini imani huwa haifutiki.
Okay.
Basi nikaingia kwenye siasa, Mwenyezi Mungu akanisaidia, vijana wakanipambania sana, na Mungu alikuwa ameandika niwe, nikawa.
Haya, awamu hii sasa ya Rais Samia imekuwa na viongozi wengi sana wa jinsia ya kike, tofauti na kipindi cha nyuma. Una nini ambacho unaweza kuzungumza?
Yaani wanawake Mungu ametupa vipaji vitatu. Jambo la kwanza, sisi ni waaminifu, tofauti na wavulana.
Kweli. Waaminifu.
Wanaume nikisema, mwanaume hata ukimpa laki atataka apeleke nyumbani 50, 20 aiweke, 20 apeleke nyumba ndogo, lakini sisi tunapeleka yote nyumbani.
Yote.
Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi ni wachapakazi sana
Music licensing reimagined.
Ndio.
wakina mama. Ndio maana unakuta mama ana ndoo kichwani, ana mzigo wa kuni begani, ana mtoto mgongoni, ana ndoo mkononi, ana mtoto mwingine mkononi.
Kichwani, ana mtoto mgongoni, ana mtoto mwingine huku, ndoo mkononi. Yes.
Kwa hiyo hivi vinatufanya Tuwe wachapakazi. Kwa hiyo automatic sisi ni wachapakazi toka kuzaliwa, kwa sababu tunafanya kazi nyingi. Kwa hiyo hata Mama Samia alivyopewa urais, watu walijaribu kujaribu kumbeza, oh mama mama, lakini mama anafanya kazi.
Yeah.
Watu wanaona lakini wanashindwa kusema uhalisia. Mama anafanya kazi, anaupiga mwingi na Tanzania ina maendeleo makubwa sana.
Yeah. Kweli.
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Hajawahi kutuangusha wanawake. Na kwa jinsi alivyojiona yeye alivyokuwa mwaminifu kwenye kazi hizi, na ndiyo maana hata wanawake aliotupa tumetendea haki majukumu yetu.
Akasema hawa nao wanaweza.
Na ndiyo maana wanawake hatujawahi kufeli.
Kabisa. Sawa. Kwa mtazamo wako, unadhani kazi halisi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa ni ipi na ni mambo gani ambayo wananchi wengi bado hawaelewi kuhusiana na nafasi hiyo?
Kazi ya kwanza kabisa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni ulinzi na usalama.
Okay.
Yeye ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mtaa. Masuala yote ya usalama yeye ndo msimamizi mkuu. Inawezekana watu wakawa labda kwa mfano mtaa ambao una polisi, watu wakajua oh, labda kwa sababu kuna kituo cha polisi, polisi ndo wanasimamia ulinzi, lakini ulinzi na usalama wa kwanza ni mwenyekiti wa serikali ya
Kuhakikisha eneo lina amani. Okay.
Music licensing reimagined.
mtaa. Mtu akifa lazima mwenyekiti ajue pale kuna watu wamekufa, yeye ndo atoe taarifa.
Okay.
Mtu amefungiwa ndani, mtu kaunguzwa na maji ya moto, watu wamevunja nyumba, watu wameuawa. Yani lazima mwenyekiti ndiye ajue wa kwanza, yani hivyo ndani ya nyumba huko yani kitu chochote ambacho hakina amani kwenye mtaa, mtu wa kwanza ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na yeye ndio msemaji mkuu wa wananchi,
Fumanizi, kutowekwa kwa amani, lazima mwenyekiti awe anajua.
Artlist.io.
Mwakilishi.
mwakilishi wao.
Hiyo ni moja. Amani.
Kazi ya pili ni kusimamia mazingira.
Okay.
Yani mwenyekiti anatakiwa ahakikishe mazingira yani yako salama ya wananchi wake.
Mazingira rafiki.
Kwa sababu watu wengi unakuta hata lawama nyingi zinamkuta mwenyekiti kwa sababu yeye ndo msimamizi. Oh, mwenyekiti, sijui barabara sijui zimefungwa, barabara sijui kufanyaje, sijui watu wanafanyaje, wanajenga majumba nini nini, lakini kwa sababu mwenyekiti ndo kazi yake ya pili ni kusimamia masuala ya mazingira. Kazi ya tatu, mwenyekiti ni mwakilishi wa wananchi. Kazi yake kupokea changamoto kwenye vikao vya wananchi, kupokea changamoto ofisini kwake na kuzipeleka ODC vikao vikubwa ili kwenda kumkabidhi mheshimiwa diwani avipeleke manispaa. Na pia kazi yake ni kupokea kutoka kwenye ODC mambo yanayotoka serikali kuu na
Music licensing reimagined.
Okay.
serikali za manispaa za halmashauri kuleta kwa wananchi wake.
Ndio.
Kwa sababu hata chochote kinachotokea lazima mwenyekiti akiwakilishe kwa wananchi ili wananchi wajue kwenye mtaa wao kuna jambo gani linaendelea.
Kama sikosei basi nitakuwa nimeiona hii mara nyingi sana. Utanisahihisha kama niko sawa, lakini kama inawezekana kunipa ufafanuzi utanipatia. Nimekuwa nikikutana na maeneo ambayo inawezekana ilikuwa ni nyumba ya mtu, kukabomolewa, inaonekana kama ni mtu alinunua lakini akajenga, alafu baada ya siku kadhaa unakuta kuna neno limeandikwa bomoa.
Artlist.io.
Labda kama mwenyekiti, ile unaizungumziaje? Hakukuwa na kibali?
Sawa. Yaani kama nilivyosema mwanzo kuwa kila kitu mwenyekiti, ofisi ya serikali ya mtaa inatakiwa ifahamu taarifa za miradi inayofanyika, ujenzi unaofanyika, mauzo yanayofanyika.
Taarifa. Yeah.
Mwenyekiti hauzi nyumba, lakini ni lazima anayeuza ahakikishe au anayenunua, ofisi ya serikali ya mtaa inafahamu kwa ajili ya kwenda kuhakiki mipaka ili kuondoa migogoro.
Afahamu. Okay.
Umeona? Na hata anayenunua au anayeuza au anayetaka kufanya ukarabati wa aina yoyote, inatakiwa serikali ifahamu, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Umemleta fundi wako hapo, labda kateleza, kaanguka, kafa.
Mwenyekiti ajui, ni changamoto hiyo.
Utatuambia nini?
Alafu unakwenda kujenga sehemu ambayo mwenyekiti, ofisi ya serikali ya mtaa haina taarifa,
Music licensing reimagined.
Mm.
umezidisha eneo la watu, naita changamoto. Ndio maana asilimia kubwa ukiona bomoa, ujue huyo mtu hakufuata utaratibu.
Mm. Mm. Oh.
Utaratibu unaofuata ndo huo. Tuje tujiridhishe kile kinachoendelea.
Okay. Umehudumu kwa muda mrefu sasa. Ni changamoto gani tatu kubwa ambazo unakutana nazo na unawezaje kuzitatua? Yaani hizi zimekuwa endelevu, changamoto kubwa tatu ambazo ushakutana nazo kwenye wakati wako.
Changamoto ya kwanza ni kuna kiini fulani kinajiita uzawa.
Artlist.io.
Oh.
Kuna kiini kinajiita uzawa.
Okay.
Uzawa ni wenyeji.
Mm.
Kila maeneo huwa kuna watu wenyeji na wageni wanaokuja.
Mm.
Mfano wewe umezaliwa umekuta nyumba yako na baba yako na mama yako.
Mm. Mm.
Baba na mama yako wamefariki, umebaki wewe.
Ndio.
Wewe ukaamua kuuza pale, ukaenda kuhamia sehemu nyingine. Labda Mnyamwezi katoka Tabora kaja Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Dar es Salaam akifika ataitwa yeye mgeni, lakini atawakuta Wazalamu ndo wazawa.
Mm. Ndio.
Umeona? Sasa wale wazawa wale, kila kitu kinachofanyika wanatakiwa wafanye wao, umeona, wengine wasije kufanya.
Mm. Mm.
Umeona? Kila kitu kitakachotakiwa kuwa basi wanatakiwa wao tofauti na wengine. Mimi nishukuru sana kwenye mtaa wangu, mitaa mingine kuna changamoto kubwa kama hizo, lakini mimi nimejitahidi sana kukaa na wananchi, kuwaelewesha na kubadilisha, ili mradi wote tuwe pamoja,
Mm. Na unawazawa kwa kweli. Mm.
Music licensing
Mm.
tushirikiane kwa ajili ya maendeleo ya mtaa wetu wa Mzimuni.
reimagined.
Na kweli mtaa umeanza kubadilika kwa asilimia kubwa na una maendeleo mengi.
Mm. Okay. Mm.
Nashukuru sana.
Changamoto hiyo ya kwanza. Ya pili, tatu tu.
Ya pili, unapokwenda kukuta hawa vijana wadogo wadogo hawa ambao wanajifunza tabia za ovyo, wezi hawa ambao unakuta wezi ndo familia zetu.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta hawa hawa watoto wezi ndio familia zetu.
Mm. Wanatoka humu kwenye familia.
Sasa wanatoka kwenye familia zetu.
Mm.
Alafu wewe ndo mwenyekiti
Artlist.io.
wa serikali ya mtaa, unaenda kumkamata mtoto mwizi wa rafiki yako, jirani yako nyumba ya pili, baba yako mdogo, shemeji yako ndo mwizi, mwanao ndo mwizi.
Au jirani yako nyumba ya pili. Yeah. Mm. Mm. Mwanao.
Hapo nadhani umeelewa picha.
Yaani sijui unamtazamaje kiukweli wakati unamchukulia hatua.
Umeelewa hiyo picha, hiyo changamoto.
Aibu si aibu.
Lakini kwa sababu umekubali kuwa kiongozi, ni lazima usimame na kile ulichoaminiwa na wananchi ili kuhakikisha wananchi unawatendea haki kwenye nafasi waliokuamini.
Mm. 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 Kwa usawa. Mm. Changamoto ya tatu?
Changamoto ya tatu ambayo inanipa ugumu kidogo kwa wananchi wangu, wapiga kura wangu.
Mm.
Umeona, tunapopita kutangaza ilani, kuomba kwenye vipindi vyetu vya uchaguzi, tunaweza tukasema tutajenga barabara, tutajenga hospitali, tutajenga
Mm. Mm.
Music licensing reimagined.
nini, shule, tutaweka taa, tutajenga masoko, hivyo.
Ndio. Mm.
Sasa wananchi wanapokea tutajengewa hichi na hichi na hichi, lakini wengi wananchi wanajua baada ya uchaguzi ndani ya miezi miwili au mitatu hivyo vitu vitatekelezwa.
Mm. Mm.
Kumbe sio kweli.
Aha, wanakuwa na haraka.
Hivyo vitu wanakuwa na haraka navyo.
Eh.
Wakati hivyo mtu akishashinda anatakiwa sasa ndo vikaanze kufanyiwa mchakato.
Mm. Mchakato ni mrefu.
Mchakato wake uende ukaingizwe kwenye bajeti.
Mm.
Bajeti iende
Artlist.io.
Isikilizwe.
isikilizwe, ipitishwe, fungu liandaliwe, ndo ije inani hii.
Eh. Ina take time.
Hapo katikati wananchi wameshatuita waongo, tuna ahadi hewa, tuna nini.
Mm.
Kumbe kila kitu ni michakato.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi wangu, hakuna ahadi ambayo haiwezi kutekelezeka, lakini vyote vinakuwa kwenye michakato.
Mm. Ndio. Mm.
Tujitahidi kuwa na subira, sisi tulioahidi tutatekeleza.
Mm. Tuombeane. Haya bwana, wananchi wengi hulalamika kwamba viongozi wa serikali za mitaa huonekana tu wakati wa uchaguzi na mikutano. Unawahakikishia nini ama unawaaminisha nini? Wanachokiamini ni sawa?
Kwa sababu wenye viti tuko wengi, sijui, lakini mimi kwangu Mimi niko field.
Ehe. Mhm. Wewe mwenyewe. Yeah.
Changamoto zote zinazokuja ofisini kwangu zilizokuwa zinatakiwa zitekelezeke ofisini kwangu zinatatuliwa. Zinazotakiwa nitoke nje ninatoka nje. Kwa hiyo mimi na wananchi wangu tuko bega kwa bega kuhakikisha tunatatua matatizo yetu. Kwa hiyo mimi nipo mtaani kusikiliza changamoto za wananchi. Ila kama kuna watu wanasema hawasikilizwi au hawatekelezewi matatizo yao, basi labda hawajafika ofisi za serikali ya mtaa au hawajapata tatizo la kuleta, wanakaa vijiweni kuzungumza vitu ambavyo hawajasema na wanazungumzia mtaani, sio kuleta ili vitatuliwe.
Au hawajapata tatizo la kuwapeleka serikali za mtaa. Na mheshimiwa, kwenye vijiwe sasa, unajua unaweza ukazungumza kitu katika hali ya kawaida ama ulikuwa unadhamiria, lakini ukitoa neno wale wengine wote wanaamini kitu kimoja.
Artlist.io.
Kwa hiyo hapo ulipozungumza ni kwamba mtu anaweza akasema hawana maana kabisa wale, wakipata nafasi wanatusahau. Yaani kuna maneno yanazungumzwa, kama ninaweza kuzungumza mimi, director pale nyuma anaweza akasikia naye akasema ni kweli, ni kweli kabisa. Kwa hiyo naye pia anakuwa anaamini. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanakuwa yanaenda.
Mimi tu niwaambie wananchi wangu wa mtaa wa Mzimuni waendelee kutuamini.
Kweli.
Sisi tunajitoa kuhakikisha wao tunawatendea haki, tunawatekelezea. Mimi nafanya mpaka doria. Mimi mpaka doria nafanya usiku.
Usiku? Acha bana.
Nazunguka navaa buti kwa sababu ya kutekeleza mtaa wangu wa Mzimuni ili kuhakikisha wananchi wangu wanakuwa na amani, wanakuwa na amani na ofisi yao ya serikali ya mtaa, wanakuwa na amani na
Niambie utakuwa mtaa gani lini? Ndio mimi nikuone.
Music licensing reimagined.
chama chao walicho kinani. Kwa hiyo mimi tu niseme wasiwe na wasiwasi.
Unakuwa na walinzi lakini wakati huo, maana ni hatari usiku. Unakuwa na timu ya ulinzi.
Kiongozi unatakiwa uwe na mipango mikakati ya ofisi yako, ni jinsi gani utakwenda kufanya kazi ya kuhakikisha wananchi wako wapati matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo hata mimi ninavyopita na kuwa tayari nimejipanga nyuma, naweza nikawa na migambo wangu, wapo shirikishi wangu wanazunguka mitaani kuhakikisha wananchi wanalala usingizi mzuri.
Artlist.io.
Haya, kuna wakati ambapo wananchi wanakuwa wanahitaji huduma nyingi kutoka kwenye serikali hiyo, serikali ya mtaa, ofisi yako. Lakini wengi wamekuwa wakilalamika kwa namna moja ama nyingine kupata uzito, kupata huduma kwenye eneo husika. Unalizungumziaje hilo?
Mi kwangu hilo halipo. Wao waje watatekelezewa. Hilo halipo na hakuna mtu ambaye anaweza akasema hivyo.
Okay. Na haujasikia kabisa.
Sisi tunawatamani, sijawasikia. Sisi tunawatamani waje kwa sababu wanavyokuja wananchi ofisini, sio wote wanakuja kwa ajili ya changamoto. Wapo watu wanakuja ofisini kwa ajili ya kutoa maoni, jinsi gani mtaa wetu tunataka uwe na mabadiliko. Wapo watu wanakuja kushauri.
Okay. Wana nia njema.
Viongozi leo sisi tumekuja kuwatembelea, kuna 1 2 3. Ili mtaa wetu ubadilike tunatakiwa tufanye 1 2 3. Tupo ofisini kwa ajili ya kupokea yote, sio changamoto peke yake.
Okay. Kwa uzoefu wako unadhani jambo gani ambalo wananchi wanalalamika sana kuhusu serikali lakini ukweli wake ni tofauti na ambavyo wao wanakuwa wanafikiria?
Music licensing reimagined.
Mimi niwaambie tu wananchi, viongozi wa kwanza ambao wanafanya kazi ngumu na nzito kuliko viongozi wote ni wenye uongozi wa serikali ya mtaa, kwa sababu wao wako field kila siku na wananchi usiku na mchana.
Wa chini huko. Ni lazima awepo.
Umeona? Kwa hiyo waendelee kuwa na imani, waache kusikiliza maneno ya watu. Unapokuwa na maoni yako, fika ofisini, toa maoni.
Artlist.io.
Unapotaka kushauri, njoo tushauri. Unapotaka mabadiliko, mabadiliko huwezi kufanya peke yako.
Kweli.
Badiliko ni ya kwetu wote, kwa hiyo ni lazima tushirikiane. Hakuna watu ambao wanaweza wakaona ofisi za serikali za mitaa zina uzito, ila siwezi kuzungumzia ofisi za wenzangu, ila ya kwangu ni nyepesi, inasikiliza changamoto, na tupo ofisini kuanzia saa 1:30 mpaka saa 10 kwa ajili ya kusikiliza changamoto za watu.
Okay. Haya, kama ungepewa mamlaka kubadilisha sheria au taratibu moja ambazo zinatoka hapo serikali za mtaa Tanzania, ungebadilisha nini na kwa nini? Kama ungepata hiyo nafasi.
Kama ningepata hiyo nafasi, jambo la kwanza kabisa Ningepambana kuhakikisha wenye viti wa serikali za mitaa na wao wanalipwa mishahara kutokana na kazi zao ngumu, nzito, field kila siku wanazofanya katika jamii.
Kwa kweli.
Kwa sababu vitu vingine vyote wanavyovipata viongozi vinatoka serikali za mitaa. Huwezi kusikiliza changamoto ya aina yoyote zaidi inatoka serikali za mitaa. Huwezi ukajua barabara mbovu zinatoka serikali za mitaa.
Yaani foundation iko chini.
Vikao vya wananchi iko chini. Alafu huyu wa chini ndio anapewa, yani amesahaulika. Umeelewa? Anapewa posho. Kuna wenye viti wa serikali za mitaa tumekwenda maeneo mengi, wanapewa posho 5,000 kwa mwezi, 20,000, 30,000,
Okay.
Artlist.io.
50,000 mpaka laki. Umeona? Sasa kazi anazozifanya mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kamati yake kwa 30,000 au 50,000 au laki kwa mwezi na michakato yote iliyopo ni ndogo, kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa huyu huyu ndo anayepita mitaani kuhakikisha halmashauri inapata mapato, serikali inaingiza mapato.
Ndogo sana. Kwa mwezi. Ndogo sana. Na gharama ya maisha iko juu, ndogo sana. Yeah.
Ni huyu huyu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini leo ndo anapata posho ndogo.
Ndogo sana.
Sasa kuna vitu vingine kama wangebaini kwa wingi, ndiyo maana baadhi ya viongozi wachache ambao wana changamoto kidogo ndio huwa inawapelekea hata kwenda kwenye rushwa na kwenda kwenye vitu vya ovyo ambavyo huwa wapo, tunasikia hata kwenye matangazo, kwenye mataarifa ya habari, wapo.
Oho.
Kila kabila halikosi mjinga, umeona.
Ndio.
Lakini ingekuwa wanapata na wao posho za vikao
Mm.
Music licensing
zinazoeleweka,
Mm.
reimagined.
wanapata mshahara ambao utawasaidia.
Mm.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa hata anapoumwa matibabu yake anajigharamia kwa gharama kubwa ambayo hakumbukwi.
Ni yeye mwenyewe. Mm.
Sasa ningekuwa mimi hivyo, ningeleta tija kwa viongozi wa serikali, wakapewa mshahara ili kuongeza ufanisi wa mapato na matumizi na kuongeza ufanisi wa utendaji wa kazi, kwa sababu kuna vitu vingine wanaona hivi nikienda nitaenda kuchokoza gharama na mimi sina uwezo.
Mm. Kweli. Mm. Mhm.
Artlist.io.
Hilo ndo ningelifanya.
Wangelizingatia hilo zaidi. Haya, vijana wengi wanaamini sauti zao hazisikilizwi katika maamuzi ya serikali za mitaa. Unawaambia nini?
Niwaambie tu
Mm.
wana mawazo si sawa.
Mm.
Sisi tuko maofisini kusikiliza watu wote.
Ndio.
Wasiseme hawasikilizwi wakati hawajataka kusikilizwa. Wanapotaka kusikilizwa waje maeneo husika ambao watasikia, watazungumza, watasikilizwa, watatekelezwa.
Mm.
Wanaosema wasikilizwi mimi sijui, lakini kwenye mtaa wangu mimi asilimia kubwa vijana, wanawake, walemavu wote wanasikilizwa. Kwa mimi niwaombe wenye viti wenzangu, mimi niwaombe wenye viti wenzangu ambao wa vijana wanalalamika hawawasikilizi, wawasikilize, wawatendee haki, kwa sababu wote ni Watanzania, wanatakiwa
Kama una jambo fika ofisini. Yeah. Mm.
Music licensing reimagined.
kupewa haki sawa.
Sawa. Katika kipindi chako cha uongozi ni uamuzi gani mgumu ambao uliwahi kufanya na ulijifunza nini kutokana na huo uamuzi?
Mimi katika jambo ambalo kwenye uongozi wangu ilikuwa gumu, jambo ambalo unakutana na madalali ya wafeki ambao wanakuja kuuza nyumba za watu.
Mm.
Yaani kuna watu wanajifanya mabroka wanakuja na dokumenti zao, wanasema sisi tumekuja tunataka kuuza hii nyumba
Mm.
Artlist.io.
Mm.
au tunataka kutoa vitu nje.
Mm.
Umeona ambapo mkuu wa wilaya hajui, umeona mahakama haina taarifa, alafu unakuja unaambiwa mwenyekiti twende ukasimamie.
Mm.
Hilo kwa kweli kwangu ndo lilikuwa changamoto kubwa sana ambalo nilikuwa napingana nalo sana.
Mm.
Yaani wao wakija lazima wafate utaratibu. Kwa hiyo mimi nikawa ninaonekana
Mm.
sijui
Kama unazuia mambo yasiende ama?
kuna msemo fulani vijana wanasema kigwaso, sijui wanasema sijui Kiswahili fasaha, sijui wanasema yani nakuwa kama mziba riziki za watu, kwa sababu wao washatengeneza riziki zao liende, lakini mimi siwezi kukubaliana nayo bila utaratibu.
Wao wanataka jambo lao liende haraka, wewe tena unalichelewesha. Mm.
Kwa hiyo kwa kupitia Stein TV niwaombe sana Wale mabroka wote na madalali wanaofanya kazi kwenye maofisi yao wahakikishe wanafanya kazi kwa kupitia taratibu za kisheria, kwa sababu wanavyokurupuka tu kuja kuiona ofisi ya serikali ya mtaa, wanatengeneza changamoto kubwa baina ya ofisi na wananchi, mwenye uongozi wa serikali na mahakama, uongozi wa serikali na viongozi wao wakubwa.
Kweli. Yes. Mm. Wafuate taratibu za kisheria.
Kwa hiyo tunawaomba sana wahakikishe wanafuata utaratibu ili wote twende kwa mfumo wa sheria.
Sheria isivunjwe. Ukisimama mbele ya wananchi wa Mzimuni leo, ungependa wakukumbuke kwa jambo gani? Ikitokea hata haupo tena kwenye uongozi, waseme alikuwepo mtu fulani hapa, angefanya hili lingeenda vizuri, wakumbuke kwa kipi?
Artlist.io.
Kuwatendea wema. Wema hauozi.
Mswahili anakuambia wema hauozi.
Hauozi. Sisi ni kutenda wema. Wema haujawahi kumtupa mtu.
Okay. Swali la mwisho kabisa, kama ungepewa dakika moja kuzungumza moja kwa moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu changamoto za serikali za mtaa, ungemwambia nini?
Umerudia hilo.
Kweli? Nadhani uliweza kujibu kwa wakati ambao haukuwa sahihi. Haya, tuishie hapa ama unatamani kujibu?
Ningeweza kuonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ningemwambia mambo matatu.
Okay, la kwanza.
Jambo la kwanza, ningempongeza kwa utendaji wake wa kazi.
Music licensing reimagined.
Mwanamama anapambana kuhakikisha nchi inapiga maendeleo.
Kweli. Kipindi cha nyuma ilikuwa haieleweki mwanamke kuaminiwa kwa jambo kubwa kama hilo ni kitu nadra sana. Sasa hivi inawezekana.
Jambo la pili, ningemshukuru kwa kutuamini wanawake wenzie. Jambo la tatu, ningemwambia kwa kuwa yeye ni Mheshimiwa Rais, kauli yake ni sheria, atukumbuke viongozi wa serikali kutupandishia,
Okay.
Artlist.io.
kutufanya tulipwe mshahara na tuthaminike hata kwenye vinua mgongo pindi tunapomaliza miaka yetu mitano, kwa sababu hata tukimaliza miaka mitano hata kinua mgongo cha kumbukumbu sisi hatupati.
Ndio.
Basi angeweka hilo tu kwa kauli yake, tukawa tunakumbukwa. Basi hata tukimaliza, tulifanya kazi masaa 24, tulifanya kazi siku zote. Viongozi wa serikali za mitaa hawana likizo, wanafanya kazi toka wanapewa, hatuna.
Hata likizo pia? Acha bana.
Umeona? Kwa hiyo sasa unafanya kazi miaka 5 na ukimaliza saa zingine hata kinua mgongo upewi.
Yaani ukimaliza ndo imeishia hapo.
Sasa imeishia hapo.
Unarudi kuwa raia na wewe kama sisi.
Umeona? Sasa ningemuomba hilo akatuangalia, na kwa sababu ni mwanamama msikivu angetusikiliza.
Na sifa ya kuwa mwanamke ni kuwa msikivu.
Kina mama mara nyingi ni wasikivu sana. Mwenyezi Mungu ndo maana aliona kuna mapungufu duniani alipoumbwa Adamu, akaona tulete sisi wasikivu ili tuje tusikilize.
Music licensing reimagined.
Mimi naitwa Catherine Sylvester Makim Vanilla. Jambo la mwisho ambalo unatamani kuzungumza na wananchi?
Mimi kwanza niwashukuru wananchi wangu wa mtaa wa Mzimuni kwa ushirikiano mkubwa sana wanaonipa. Mafanikio yangu mengi yanatokana na ushirikiano wao wananchi wangu. Na pia niwaombe sana tuzingatie swala la ulinzi na usalama. Swala la ulinzi na usalama linaanza na wewe mwenyewe. Lakini kuna changamoto kidogo, kuna watu wanazima taa kwenye nyumba zao
Artlist.io.
Usiku.
usiku, wanaacha nyumba.
Hivi taa za nje hazifai kuzimwa usiku?
Hazifai kuzimwa kwa sababu taa ya nje ni ndo ulinzi wako wa kwanza, umeona?
Ulinzi ya kweli.
Na wapo watu ambao ni wapangaji kwenye majumba. Sasa ndani ya wapangaji mara nyingi unakuta navopita kufanya doria zangu nakuta milango haifungwi. Ina maana wewe ukiingia kulala unajua labda jirani yako bado hajarudi, unaacha wazi.
Oh.
Na ukiingia huyu unajua hajarudi, unaacha wazi. Matokeo yake mnalala milango wazi.
Unampa nafasi mwizi.
Watoto wahalifu wakishasoma huo mchezo wanakuja kuwaibia kwa urahisi. Kwa hiyo mimi niombe sana Tuende tukahakikishe tunakuwa walinzi na usalama wa kwanza kwenye maeneo yetu. Ya pili, tutoe ushirikiano kwenye kuwasapoti shirikishi kama tulivyokubaliana kwenye vikao vya wananchi. La tatu, tulinde mazingira yetu. Usafi wa mazingira ni jambo muhimu kwa sababu ndio tunatengeneza afya bora kwenye maisha yetu. Nakushukuru sana.
Na kurudisha nyuma kidogo, samahani. Umeshawahi kugundua kwa nini raia wanazima taa usiku, japo si nyumba zote? Labda wanasevu umeme ama ni nini?
Siwezi kuwajibia, ninaomba tu niwaambie tuache kuangalia bajeti za umeme, kwa sababu unaweza ukaikwepa shilingi 1000 alafu ukaibiwa vitu vyako, alafu kesho ukaanza kulalamika. Tuweke ulinzi na usalama,
Kweli, kweli.
Artlist.io.
tuhakikishe mali zetu zinakuwa salama.
Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kawe Mzimuni. Mimi naitwa Catherine Sylvester Makim Vanilla. Behind the camera yuko director Etham, lakini pia shukran sana meneja Salim. Bye.